Mgogoro unaoendelea kukumba mpango wa kubinafsisha kampuni ya sukari ya Nzoia unaendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa wanasiasa eneo la Magharibi. Hatima ya kiwanda hicho ambacho ni kitega uchumi kwa maelfu ya wakazi imegeuka uwanja wa vita vya kisiasa, huku viongozi wakirushiana cheche za maneno.
Nzoia, rais akikampeni alituagiza vitu vitatu: mashini mpya, kulipa wakulima, alafu kulipa wale wanafanya kazi hapo.
Waziri wa zamani wa kaunti ya Bungoma Collins Muhongo amewataka viongozi wakuu kutoka eneo hilo kutafuta suluhu la kudumu ili kurejesha imani ya wakulima wa zao la miwa kuendelea kupeleka miwa yao kwenye kiwanda hicho cha Nzoia.
Tunasikiza mambo ambayo tunaambia mambo ya Nzoia. Watu wengi wameniambia nisiongee juu ya mambo ya Nzoia, wanasema wanaweza anguka kura. Mimi nasema tutasikiza tuone mpango mwenye huko. Mpango kama kuna hii, whether you are saying it's leasing, whether you are selling it's selling or privatization, hiyo kampuni by election time kama haitakuwa inafanya kazi, omundu akarongera hasi.
Kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa amekuwa mkosoaji mkuu wa mpango wa serikali wa kutaka kukodesha baadhi ya viwanda vya miwa eneo hilo. Ametishia kuelekea mahakamani ili kushurutisha serikali kuchukua maoni kutoka kwa wananchi kabla ya zoezi hilo.
Juzi wametoa hizo orders kusema walikuwa wameproceed sio under Privatization Act which was declared unconstitutional. Wao sasa wana proceed under PPP, wanataka kufanya leasing ya miaka 30 tu, sijui eka moja 50,000. Eka moja hapa Bungoma ni pesa ngapi jamani? Ng'ombe yenu iko inauzwa. Sisi tumesema tunarudi kotini tena kuweka roadblock mbele kwa hii gari ya PPP ili watu wa Bungoma wahusishwe fully before any steps are taken kuuza ng'ombe yenu.
Aidha, viongozi walioko kwenye mrengo wa serikali wamekuwa wakipinga matamshi ya wenzao wa upinzani wakidai kwamba kukodesha viwanda vya miwa vitawezesha wakulima kulipwa kwa wakati unaofaa.
Saa hizi 2000 managers and everybody for 22 months without payment. As we speak now, Nzoia uses 9,000 to produce sukari ya kilo 50 kg and they sell it at 5,000. Is that business or what is it? It can't be business. So what we are saying, why is Naitiri Sugar performing better than us, than Nzoia? Naitiri Sugar ukienda unalipwa after 7 days. Nzoia ukipeleka sukari, you pray to God when you will be paid.
Mambo ya Nzoia hii nimesikia watu wakiongea sana. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa Privatization Commission. Na ile watu huwa wanasema sio ukweli because we were not selling. We were looking at how to turn the company around, whether through strategic investment or partnerships, whatever, because mkulima wa miwa anataka pahali ya kuuza miwa yake na alipwe pesa yake.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.